Ala sahibi alwajhi alanwar wa jabin alazhar sayyidina wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali yote, kabla sijapiga hatua kwenda popote pale, nichukue jukumu hili kuihimiza nafsi yangu ikiwa sambamba na kuihimiza nafsi yako, kuikumbusha kuhusiana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzielekeza sifa na amani ziruke moja kwa moja zimwendee mtukufu wa daraja ambaye naye si mwingineo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni katika jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tena kutujalia kuweza kukutana katika mawanja kama haya matukufu na kuja tena kuidiriki tena Idi kama hii. Ni wengi ambao walikuwa kitamani tumeswali nao Idi mwaka jana hapa hapa katika viwanja hivi, lakini leo hawapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Allah, mimi na wewe kuwepo, si kwa mateso yetu, si kwa ujanja wetu, bali isipokuwa ni kwa matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya leo amekujalia tena umehudhuria katika mawanja kama haya, lakini pia hata kama wewe ambao haujafika katika mawanja haya, kipaza sauti kinakufika huko uliko, pia basi nakuomba nao utege sikio ili uweze kuchukua haya, inaweza kawa wewe ukanufaika nayo zaidi kuliko hata sisi. Ndugu zangu, siku ya leo nitapenda kuzungumza unwani ambayo ni kharij an hadhihi ibada, ni unwani ambayo iko nje kidogo na ibada hii. Kwa nini nimependelea nizungumze unwani ambayo iko nje kidogo na ibada? Najua swala hii si hatujaanza leo kuswali, hii swala hatujaanza leo wala jana. Tumeswali alhamdulillah, kuna watu wana miaka 40 hapa, wengine 30, lakini hili hajaikosa. Na imamu akisimama mimbarini aelezea kuhusiana na ibada ya uchinjaji. Kwa mimi huko sitaingia, inshallah imamu atakuja kuelezea kidogo kwa baadaye, kwa sababu tunaambia darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuondosha yale machafu yenye kumdhuru mja ni bora zaidi kulikoni kumletea maslahi, alafu yale maslahi ikakaa sehemu ambayo ni chafu, maana yake inakuwa hakuna ulichokifanya. Ndugu yangu wa Kiislamu, nataka tuulizane mimi na nyinyi, tokea tumeanza kuswali hivi leo, kalkuleti una miaka mingapi? 40, wengine 70, wengine 60, wengine 30, 25. Haya, piga mahesabu tokea umeanza kuswali mpaka hapo ulipo, swala ulizoswali zimewahi kukupa athari gani au kukutengenezea athari gani wewe mja? Au nikuulize swali ambalo hal istasharta ladhata al-ibada, umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada? Umewahi kuhisi utamu wa ladha ya kile unachokifanya? Kwa sababu kila kitu mtu anachokifanya huwa kinamuathiri. Wewe chukulia tu mfano mtu ambaye amepotea akajikita katika swala zima la ulevi. Huyu mtu hata mwombe vipi, wewe mnamweleza bana acha, atawadanganya nimeacha, lakini atarudi atafanya. Kama ilikuwa ni mtu ambaye anavuta ugoro, atasema kama mimi nautupa kabisa, jamaa anautupa, lakini vile anavyotupa na kichwa kabisa na anafuatishia, anaangalia, nimerudia pale, subiri nione, kishaondoka mimi anachukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale wanaondoka yeye anakuchukua. Kwa sababu gani? Kile kitu kilimtengenezea athari, hawezi kukiacha. Sasa nataka kukuuliza wewe mwanadamu, tokea umeanza kufanya ibada, iwe ni swala tunaiswali, swala za faradhi, swala za sunna, hal istasharta ladhata al-ibada, umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada? Jiulize nafsi yako, kisha nafsi yako itakupa majibu. Kwani wewe hauoni hata usiposwali kuchoka unasema ah, bana Mungu naye anajua leo nimechoka, bana mimi nalala, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, nitakuja kulipa bana. Hal istasharta ladhata al-ibada, umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu? Wataarifu anna al-ibadata laha ladha, na unajua kwamba ibada ina ladha ewe mja, au unaswali ili mradi? Maana kuna Kuswali na kuna kuswali kwa adaa, yaani mtu anaswali anatekeleza, anaweka kiwiliwili pale anaswali, basi akishamaliza ibada hiyo. Lakini kuna yule ambaye mtu anaswali anajua kwamba hii swala ni msingi katika maisha yangu, yaani mimi kuswali lazima niswali. Kwa hiyo naenda kutekeleza, na swala ina manufaa kwangu mimi duniani mpaka kesho akhera. Kuna mwingine sasa nisiposwali hapa la nitaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo anaswali kwa kuogopa kuja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hal istasharta ladhata al-ibada? Ili swali inatakikana lizunguke sana katika vichwa vyetu. Tokea tumeanza kufanya ibada zote, umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada? Moyo wako utakwambia wewe uone hapo ukiwa kwenye swala, yaani mwili wako uko motion, lakini yote iko nje ya swala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mambo ya biashara yote unayapanga ukiwa ndani ya swala. Hal istasharta ladhata al-ibada? Umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada kwa hali kama hiyo? Akili iko nje ya ibada, mwili ndio uko ndani ya ibada. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia kwamba ibada ina ladha. Yupo aliposema katika hadithi akasema ya kwamba thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, awalan an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, thaniyan an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, thalithan an yakraha an yauda ila al-kufri kama yukraha an yuqdhafa fi an-nar. Maelezo haya anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo matatu atakayejikita katika mambo matatu hayo, basi yeye atahisi utamu wa ladha ya imani. Jambo la kwanza akasema ni kwamba huyo mtu ahakikishe katika moyo wake hakuna nafasi yenye kuizidi zaidi ya mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa maana mapenzi anayempenda Allah na anayempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanapawa zaidi hapa duniani kuliko kitu chochote. Ulize moyo wako, je, halillaha wa rasuluhu ahabba fi qalbika mimma siwahuma? Je, ni kweli Mtume na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio wanapenda zaidi katika moyo wako kuliko vitu vingine? Moyo wako utakuta bal insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu dhidi ya nafsi yake ni mtambuzi. Moyo utakwambia hivi, hauoni wewe mtemo, hata kama swala umeichelewesha swala kwa sababu ya biashara, unaamua kuitoa swala katika wakati wake, unakuja kuiswali kwa wakati unaotaka, ili mradi tu utekeleze jambo la dunia. Moyo wako utakwambia, angalia moyo wako namna ambavyo umejikita mpira unaopenda sana, umeutanguliza. Ukiwa ni mechi inachezwa muda ambao ni wa swala, uko tayari kuangalia mpira umalize, ndipo uende ukatekeleze jambo la Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Je, ni kweli Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapenda zaidi katika mioyo yetu? Jibu itakuja ni kwamba ikiwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajatawala vifua vyetu na mioyo yetu, basi imani au utamu wa ladha ya ibada ni ngumu sana mimi na wewe kuhisi, ndugu zangu wa Kiislamu. Jambo la pili akasema kwamba ni kitendo cha mtu kumpenda Muislamu mwenzie, hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni kweli sisi tunapendana tunapendana kwa ajili ya Allah au unampenda mtu kwa sababu kuna namna ambavyo unanufaika naye, ndio unaelekeza mapenzi? Ikitokea amekukera au amekukosea kwa namna yote, tayari huyu bwana unamuona hafai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo la tatu ni kitendo cha mtu kuchukia kuingia kwenye ukafiri, kama vile ambavyo nje hapendi kutupiwa katika moto. Leo ni mangapi tunayafanya ambayo yanatutoa katika Uislamu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Allah subhanahu wa ta'ala naye anafahamisha, anasema, man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan walanajziyannahum ahsana ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anasema yeyote awe mwanaume awe mwanamke, maadamu ni muumini, atakayefanya mema, huyu Tutampa maisha yaliyo bora zaidi kwa mazuri, kwa yale mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya. Haya anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikuchukue ndugu yangu katika Uislamu, nikakupeleke moja kwa moja kukuonyesha watu ambao wamejaliwa kuonja utamu wa ladha ibada. Na napozungumza utamu wa ladha ibada, hadhihi ladha la tuadiluha, usilinganishe na ladha mathalan chakula au vinywaji. No, ladha naizungumzia hapa, innama hiya ladhatun taqumu bihasabi quwwati al-imani wa dha'f, ni ladha ambayo inapatikana kwa mujibu wa imani na udhaifu wa imani. Vile ambavyo imani yako inavyokuwa barabara, ndipo ule utamu wa ladha inapatikana, na vile ambavyo imani yako inavyoshuka, ndipo huo utamu wa ladha nao unashuka mpaka unakuwa uko chini. Mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye sifa ambayo wanamsifu wanasema ni rajulun aswad, ni mtu ambaye alikuwa ni mweusi mathalan ghurab, ni kama vile kunguru. Huyu bwana ndiyo muasisi wa adhana ambayo mimi na wewe kila siku tunafanyaje? Tunaisikia msikitini na tunaitoa kwa wale ambao tunaijua. Huyu Bilal ibn Rabah ni mtu ambaye aliyetengeneza historia kubwa sana katika ulimwengu huu, ndugu zangu wa Kiislamu. Bilal ibn Rabah, historia inatuambia bainama huwa yuadhabu fi batahai Makkah, kati ya kuwa Bilal ibn Rabah anaadhibiwa akiwa katika sehemu za Makka, limewekwa jiwe katika kifua chake, chini kuna changarawe za moto. Nia na madhumuni huyu bwana adhabu hii ameipitia ili aweze kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aende kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini almuarrikhuna wanatuambia ma zala huwa yaqulu ahadun ahadun ahadun. Hali hii haikumsababisha Bilal ibn Rabah kumpinga Allah kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali isipokuwa ndipo ilipomjengea nguvu, akawa anasema Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, na ataendelea kuwa ni mmoja. Hali hii ikawashtua watu ambao walikuwa kipindi hicho, ikabidi waende kumuuliza Bilal ibn Rabah, tumewaona kina Ammar ibn Yasir wameadhibiwa, mama yake mama mbele yake, tena unachukuliwa mkuki, anachoma katika sehemu za siri, mtoto anaangalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna ambao wameadhibiwa kiasi ambacho mpaka mtu haelewi kile anachokisema. Kuna wengine wametamka kukufuru kwa mdomo, lakini kwa moyo wao wao ndio wanajua kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii waweze kuepukana ile adhabu waliokuwa wakipata, lakini Bilal ibn Rabah adhabu uliyoipata wewe uliendelea ukisema Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, na atabaki kuwa ni mmoja. Kaifa tahammalta aladhaba ya Bilal, umewezaje kuvumilia adhabu ya namna hiyo ya Bilal? Bilal ibn Rabah ndipo akawaambia wenzake, akawaambia jamani, pale nilipokuwa nikiadhibiwa, falaqad ijtamaat halawatu liman maa mararati ladhab faghalabat halawatu liman mararatu ladhab. Wakati mimi nilikuwa nikiadhibiwa, vilikusanyika vitu viwili, utamu wa ladha ya imani na uchungu wa adhabu. Matokeo yake utamu wa ladha ya imani ikaushinda ule uchungu wa ladha ya uchungu wa adhabu. Angalia ndugu yangu Muislamu, huyu Bilal ibn Rabah kaweza kuonja utamu wa ladha ya imani, na ukiangalia situation yake huyu bwana alikuwa ni gharibu fil Islam, ni mgeni katika Uislamu, lakini kaupenda Uislamu, imani yake imejisiti kwenye Uislamu, kashindwa kuusaliti Uislamu. Leo ni Waislamu wangapi tunausaliti Uislamu kwa sababu ya mambo madogo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu anausaliti Uislamu, anaenda kinyume na Uislamu. Anasema ni dogo tu, nitatubia kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaamua kutafuta mali kwa njia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, anasema nitakuja kutubia baadaye, albabu maftuha. Subhanallah. Angalia Bilal ibn Rabah ameshindwa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote ni kwa sababu utamu wa ladha imani umemjaa katika kifua chake. Na kubwa zaidi, huyu bwana alipokuwa roho yake ikichomolewa akiwa katika mapaja ya mkewe, mke wake alipoiona ile hali ya Bilal anakufa, alipiga wake akisema, wa Bilala wa Ambie mke wake, la takuli wa musibata, mke wangu, hebu hiyo neno uliondola kusema msiba ulioje,
bali sema wa farhataha, ni furaha iliyoje. Ghadan saalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba, kwa sababu kesho nitaenda kukutana na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad pamoja na kundi lake.
Angalia huyu bwana imani aliyokuwa nayo, ndugu zangu Waislamu. Huyu ni Bilal ibn Rabah, mtu wa kwanza aliweza kuonja utamu wa ladha imani. Na waeleza hawa hakuchukua jikompea nafsi yako,
namna ambavyo unavyoishi, namna ambavyo unavyosaliti mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo wewe utamu wa ladha yako imani kiasi gani, unaweza kufikia kama Bilal ibn Rabah au la.
Mtu wa pili ni Handhala ibn Abi Amir. Huyu Handhala ni mtu ambaye alikuwa ameoa. Siku aliyooa
akiwa katika honeymoon pamoja na mke wake, akasikia mtu anatoa tangazo,
anasema hayya bina ila jihad, jamani, twende zetuni, twendeni vitani. Huyu bwana wakati yuko anasubiri na mke wake, alitoka akaingia vitani, wakasema fakatala wa kutila, matokeo yake akauawa, akapigana na akauawa,
Kaenda vitani, kamwacha mke tena ni mwali,
yeye ndo kamuoa mke bado ni mbichi, anahitaji kushughulikiwa,
akaamua amwache aingie wapi? Vitani kupigana kwa ajili ya kuitetea bendera ya la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah. Matokeo yake huyu bwana anauawa, maskini ya Mungu. Lakini walipofika pale wale mabwana katika mwili wa Handhala wakakuta mwili umeloa maji,
wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona mwili wa Handhala umeloa maji?
Wakasema nendeni kamuulizeni mke wake mtapata jibu. Alipoulizwa akasema kwamba mume wangu mimi katoka hali ya kuwa hajakamilisha kuoga janaba,
kwa maana katoka hapa kaenda kupigana hali ya kuwa akiwa na janaba.
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laqad wajadtu Handhala baina samai wal ardi,
hakika namuona Handhala yuko katikati ya mbingu na ardhi, malaika wanamuosha min zihafi min fiddatin wa dhahabin, wanamuosha kutoka na vyombo vya fedha na dhahabu.
Angalia ndugu zangu Waislamu, huyu ni Handhala. Mfano ingekuwa ni wewe ndio leo umeoa, alafu nasikia mtu anasema tueleze tu jamani, tukapigane kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Wewe ungemwambia nini Muhammad? Ungesema da, Muhammad anaona wivu kwa kuwa nimeoa mtoto mzuri, bado sijaona hata ladha yenyewe, tayari ananitoa mimi wala siendi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni Handhala. Lakini pia mtu wa tatu aliyebahatika kuonja utamu wa ladha ya imani ni Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus, muarikhuna wanatuambia bainama huwa fi dhulmati thalatha, kati ya kuwa Nabii Yunus yupo katika giza aina tatu au giza aina tatu.
Huyu Nabii Yunus akiwa katika giza la usiku, giza la tumbo la samaki na giza la bahari, haoni chochote wala hajui anafanya nini.
Lakini akiwa katika hii hali, fasamia dawabu al-bahr, akasikia wale wanyama baharini yusabihu lillah, wanamsabihu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pale pale
fanada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
La ilaha illa anta, hapana mola ajuaye kwa haki isipokuwa wewe, inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kudhulumu.
Anaeleza haya maelezo Nabii Yunus alayhi salam. Ndipo Mwenyezi Mungu anasemaje? Wanajainahu min al-ghammi
wa kadhalika nunji al-mu'minin,
basi tukamtoa katika ile hali ilikuwa ikimshughulisha,
na ndio hivyo hivyo tunavyotoa waumini.
Ndipo Qur'ani inatuambia lau Yunus asingemsabihu Mwenyezi Mungu
angelikaa katika tumbo la nani? La samaki maisha yake yote.
Ladha hii amehisi pia Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Na uone moyo wako unajiuliza, fa kaifa ashuru bitilka ladha, sasa mimi nawezaje kuifikia hiyo utamu wa ladha ya ibada?
Au nawezaje na mimi nikahisi utamu wa ladha ya ibada?
Na kuambia ndugu yangu Muislamu, tulia hivyo hivyo. Wadau ulamau laka thalathu ashya, wanawachuoni wamekuwekea mambo matatu,
in tamassakta bihinna sawfa tataladhadu tamattu'uka biladhidhi ta'amin wa sharab.
Muda si mrefu kama utashikamana na mambo hayo, basi utajihisi utamu wa ladha ibada.
Ambavyo wanavyoishi utamu wa kukula chakula na vinywaji. Jambo la kwanza, almujahada, ifalu lmujahada, tulazimiane na kufanya mujahada, yani kujisumbua nafsi zetu, yani isumbue nafsi yako kwa kila jambo ambalo la kheri, isumbue nafsi yako. Nafsi inaweza kuambia bwana usifanye, nenda fanya. Leo unaweza ukaswali, kesho nafsi ikakusumbua, rudi tena kesho hivyo hivyo. Isumbue nafsi yako kama alivyosema huyu bwana sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tabi'ina, anasema ya kwamba qabadtu salata 20 sana wa tanaamtu biha 20 sana. Jamani, katika maisha yangu nimejisumbua, nimesumbulika sana kuhusiana na swala zima la kuswali, nimesumbua nafsi yangu kiasi cha miaka 20. Leo naswali najikuta kesho najikuta siswali, lakini nafika mahala naamua tena naswali. Ndani ya miaka 20 nasumbuka hivyo hivyo, lakini baada ya hapo nafsi ikanyoka kiasi cha miaka 20 imenyonyeka, nafsi yangu imezoea swala. Kwa hiyo isumbue nafsi yako, fanya mujahada. Ulama wanasema fa inna sifa ibada, fa inna al-ibadata tabda'u thaqilatun ala nafsi, ibada yoyote ile sifa yake huwa inaanza kwa hali ya kuwa ni ngumu katika moyo wa mwanadamu. Yaani moyo wa mwanadamu kuipokea ibada unakuwa una ugumu na ukakasi mkubwa sana. Basi hivyo basi ni jukumu la mwanadamu anyujahiduha nafsi bitadriji, ni lazima aisumbue nafsi yake kwa kujipa mazoezi, wa yuawiduha taa, ifike mahala mpaka aje aizoeshe hiyo nafsi iweze kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi yako itakwambia bana, leo pumzika, bado siswali, uswali sana bana, umefanya mema sana. Fika mahala ishinde nafsi yako kusumbua hivyo, basi hapana, kweli mimi shida na wengi, lakini kitu tunakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia bwana mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Amr ibn al-Jamuh. Amr ibn al-Jamuh huyu bwana ni mtu ambaye ana historia kubwa sana. Kwanza sifa yake alikuwa ni Arab, ni kiwete. Sasa huyu bwana falamma dakhala fi lislam wa kana a'raj, alipoingia katika Uislamu na hali ya kuwa huyu bwana alikuwa ni kiwete, arada an yuzahima maa nabii sallallahu alaihi wasallam ila aljihad, alitaka kusudiana pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda vitani kupigana. Walipolisikia hili watoto wake walimkemea kwa hatari, kwa sababu wanajua ndani ya Qur'an kwamba Qur'ani imesema laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj, hakuna kwa kipofu kwamba tatizo kutokwenda vitani, wala kwa yule ambaye aliye na hali ya ukiwete pia hana tatizo. Maanake huyu ana udhuru wa kwenda vitani, akabaki nyumbani. Sasa baba, unaendaje vitani? Haiwezekani. Wakawa wanamzuia baba yao, hakuna kwenda vitani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia hilo akawaambia wale watoto, la tamnauhu la'alla Allahu an yarzuqahu shahada, msimzuie baba yenu, inaweza Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku shahada, akafa aliyekuwa ni shahidi. Huyu mzee akapata nafasi ya kwenda vitani. Sasa wanahistoria wanatuambia falamma jahiza rahila, alipoandaa huyu Amr ibn Jamuh mizigo yake ya kwenda vitani, wakafa ala babi, alisimama katika mlango wake akatamka maelezo yafuatayo, akasema: Allahumma la tarukani ila ahli hatta ata'u fi jannati bi'amri. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba mimi naenda vitani, lakini Mungu nakuomba usinirudishe kwa familia yangu mpaka nikanyage pepo yako kwa mguu wangu fungo. Dua hii anaiomba Amr ibn Jamuh, na kaingia hata aliyekuwa ni mgeni katika Uislamu. Angalia namna ambavyo anavyoisumbua nafsi yake huyu bwana, anaenda kupigana kwa ajili ya kuitetea bendera ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ambaye mimi na wewe leo Uislamu unadhalika, tunamwangalia hivi hivi, Uislamu anaonewa, watu wamenyamaza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amr ibn Jamuh anaomba dua kwamba akienda vitani asirudi kwa familia yake. Unaambiwa akaenda vitani fakatala wa kutila, akapigana, matokeo yake kweli huyu bwana akauawa, huwa wabnuhu, yeye pamoja na mwanaye wote
Zawji, na mtoto na ndugu ya mke wake. Wote hawa watu watatu wakauawa.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukagua pale wakakuta huo mwili, wakarudi sasa nyumbani kutoa taarifa kwamba tayari Hanzala
ameshafariki.
Mwanamke akasema, hapana budi nikauchukue mwili wa mume wangu, niuchukue nije niuzike nyumbani. Akachukua mnyama kipindi kuwa ngamia kwenda kumbeba mumewe. Alipofika pale wakambeba, walipomchukua Hanzala na kumnyanyua, alhamdulillah, wakamweka juu ya mnyama. Walipomweka juu ya mnyama, ni safari, wallahi wa billahi,
kila wakimpiga mnyama unaambiwa mnyama aendi, wakimshusha, wakimwambia mnyama haya bina, haya tuondoke,
mnyama na safari. Angalia haya maajabu, ndugu zangu Waislamu. Hanzala ibn Abi Amir, huyu Hanzala katika nini,
Amr ibn Jamuh, mwili wake unakataa kwenda Shida ni nini?
kuzikwa nyumbani. Mwanamke alishindwa kuchukua mwili wa mumeo kwenda kuzika nyumbani, ikabidi arudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mbona mimi nachukua mwili wa mume wangu nenda nikauzike, lakini haukubali,
haikubali kwenda, kuna shida gani?
Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mumeo kabla hajaenda vitani alitamka maneno yafuatayo: Allahumma la tarudani ila ahli hatta atau fil jannati bi'arfi.
Ewe Mwenyezi Mungu, naomba usinirudishe mimi kwa familia yangu mpaka nikanyage pepo yako kwa mguu wangu ambao ni mbovu.
Mwanamke akashindwa kuchukua mwili wa mumeo, akachukua mwili mwingine, ndipo akaweza kupumzika. Angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu,
if'al mujahada, isumbue nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia
walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana,
wale ambao watakaoonyesha jitihada katika mambo yetu hawa
tutawaelekeza njia zetu, tutazirahisisha, wataweza kuyafikia ya mambo Kwa jitihada, juhudi, fanya jitihada ndugu zangu Waislamu, katika suala zima la ibada utahisi utamu wa ladha ya ibada.
kirahisi zaidi.
Na huyo Amr bin Jamuh, ndipo Mtume akawaambia masahaba, kaanni andhuru Hanzala, kana kwamba mimi namuona Hanzala ameikanyaga pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala,
wa fi rijliha sahiha laysa fiha araj, na mguu wake ni mzima kabisa,
hakuna hata kiwete. Wewe jiulize kwa duniani leo mtu anaweza kuishi kiwete, yaani mguu umekunja, lakini hakika wallahi billahi mguu unanyooka. Angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala,
angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu mtu ni Hanzala ibn Umar na ni Amr bin Jamuh, ni mtu ambaye aliweza kufanya jitihada. Basi hata wewe ndugu yangu Muislamu,
fanya jitihada katika mambo ambayo unaona kabisa haya yanakusumbua, usikubali ukakaa chini. Kama mtoto mdogo anatembea anaanguka, lakini hakati tamaa,
hivyo hivyo ananyuka, ananyanyuka mpaka inafika mahala
anaweza kutembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ma qultuhu fa in ahsantum min Allah wa in asa'tum fa min nafsi wa shaytani rajim. Wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Nirudi katika khutba ya pili, lakini bila kusahau nikuhimize pamoja na kuhimiza nafsi yangu kushikamana swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza sifa na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kukumbusha unwani ya mazungumzo yetu, hal istasharta ladhata ibada, umewahi kuhisi utamu wa ladha ibada? Tokea umeanza kufanya ibada, kaa mwenyewe chini, anza kukalkulate. Kama una uwezo kukaa kuweza kujipigia tathmini mahesabu ya bidhaa ulizouza, mauzo ya siku, na ukapangilia kwamba mtaji wangu huu nataka niingize sehemu fulani, unashindaje kukaa kujiuliza wewe ndugu yangu Muislamu? Hebu kaa jiulize, tokea umeanza kuswali una umri gani mpaka hivi sasa? Ibada ngapi umeshiriki sasa? Angalia amri au swala zote kama salawati zina rakaa ngapi umeziswali, sunna ni rakaa ngapi? Alafu jumlisha zote kwa pamoja general, alafu jiulize toka umeanza kuswali mpaka hivi leo, istasharta ladhata ibada, umewahi kuhisi utamu wa ladha ya ibada?
hal Au ndio hiyo unaswali nyumbani tu unaenda?
Tu ni miongoni mwa watu ambao wanaswali ili mradi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa tumepata kuona maneno, tukasema mambo matatu yatakusaidia wewe kuweza kuhisi utamu wa ladha ibada. Jambo la kwanza tumeona ni kitu kinachoitwa mujahada. Isumbue nafsi yako, kwa sababu nafsi yenye sifa ya kumwamrisha mwanadamu kufanya maovu, kama yeye anakuambia wama ubari'u nafsi inna nafsa la amara bisui illa ma rahima rabbi. Sifa ya nafsi ni kuamrisha mja kufanya maovu. Kwa hiyo lazima adui wa kwanza ni nafsi yako. Aidi adaaka nafsuka allati baina jambi, usimtafute mchawi nani, kwanza huyo nafsi yako lazima ndio adui wa kwanza, mshughulikie. Ukishamweza basi hao wengine wote wako kwenye rahisi. Ndugu yangu Muislamu, jambo la pili ni sunna. Ukishikamana na swala za sunna, wallahi wa billahi, wewe utahisi utamu wa ladha ya imani au utamu wa ladha ya ibada, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu, hajapata mja kutengeneza mahusiano na mimi yaliyo bora zaidi na ya karibu zaidi isipokuwa kupitia chochote, ila isipokuwa kupitia kitu ambacho nilichomfaradhishia. Yaani mja akifanya hicho kitu atakuwa ametengeneza mahusiano ya karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufanya kitu kingine. Maana suala zima la swala za faradhi, mambo yote ya Mwenyezi Mungu kuyafaradhisha sunna, yale ambayo lazima kwako ukayafanya, basi wewe utakuwa umetengeneza ukaribu zaidi na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akamalizia akasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya, na hakuacha kuendelea mja wangu anaendelea kutengeneza ukaribu zaidi na mimi bisunna, kwa kufanya ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka mimi nampenda. Fa idha ahbabtuhu, na ikitokea mimi nimempenda huyo mja wangu, Allah anasema yeye anakuwa ndio usikivu wake huyo mja amesikia, Allah ndio anakuwa ni mkono wake mja amesikia, Allah anakuwa ndio uoni wa mja ambaye anaonea, na anakuwa mguu ni mguu ambao huyo mja anatumia kutembelea. Alafu mwisho akasema huyu mja haniombi chochote isipokuwa nampa, hanitaki fadha kutokana na kitu chochote isipokuwa huyu mja namwepushia. Angalia ndugu yangu Muislamu, ukiwa ukikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukiwa ukifanya ibada ya sunna, basi wewe utahisi utamu wa ladha ya imani. Jambo la tatu ni atakallum min almubaha wa tarku an akli alharam, ni kitendo cha kupunguza vile vitu ambavyo ni halali na kuacha kula haramu. Mfano, kula ni halali, lakini hautakiwi ufanye israfu. Inna Allaha la yuhibbu musrifin. Kulala ni halali, lakini unaambiwa ulale kidogo, uamke ufanye ibada, lakini pia kuacha kula vitu ambavyo ni haramu. Leo angalia ndugu zangu Waislamu, watu namna ambavyo wanakula vitu vya haramu, wanakula pesa za haramu, wanakula vyakula vya haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Mwenyezi Mungu ndipo alipomweleza yule kijana ambaye alionekana ile situation yake, alikuwa nywele zake ni timtimu. Huyu bwana ambao amelelewa kutokana na haramu, huyu bwana amekuwa kutokana na haramu, anafanya mambo ambayo ni haramu, ananyanyua mkono na mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, na shida kadha wa kadha, shida kadha wa kadha. Mtume akasema fakaifa anna yustajaba lahu, fakaifa yustajaba lahu, huyu mtu anawezaje kajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu kalelewa na haramu, ana chakula ni haramu, mambo yake yote anayofanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiacha kula vitu ambavyo ni halali haramu, tukala vya halali, wallahi wa billahi tutahisi utamu wa ladha ya imani, tutahisi utamu wa ladha ya ibada. Leo kuna Waislamu lakini wanakula nguruwe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huyo mtu anaenda kusali, na mtu anaswali anakula bangi, mtu anaswali anakula vilevi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anaswali anafanya mambo ambayo haamrishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwa bahati mbaya hawezi ukahisi utamu wa ladha ibada. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sifa ya swala ya kweli ni yenye kumkataza mtu kufanya mabaya na machafu, ndugu zangu katika Uislamu. Lakini la kumalizia ambayo haiko humo,
Tuache pia kutazama viharamu. Wallahi billahi, ikiwa mimi na wewe tunahitaji kuhisi utamu wa ladha ya ibada, tuache kuangalia viharamu, tuache kutazama vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun. Ndugu yangu, ndugu Muislamu, Allah anajua khiana za macho, Allah anajua khiana za macho. Kha'inatal a'yun, mmoja katika wanachuoni anaidadavua, anasema ya kwamba ni antandhura rajulu bilmar'ati, ni kitendo cha mtu kumtazama mwanamke, yani mtu yuko na wenzake, fa idha wajada fi nnasi ghaflatun nadhara ila almar'a, yani mwanamke anapita mbele za wenzake. Sasa yule mmoja akiwa na wenzake wameghafilika, hawamwangalii kule, akasema anatazama. Akiwa na wenzake wanataka kumshtukia kwamba anaangalia kule, jamaa anajikausha. Akiwa ameghafilika, jamaa ndio anapiga jicho, anaangalia pale. Allah tuomba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalizi taal tuhraq, njoo njoo, mmoja kwa mfano mwingine sema kile taal tuhraq, njoo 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 njoo, wote wanapeleka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa tukiacha kuangalia vya haramu, wallahi wa billahi, imani zetu zitajaa, tutahisi utamu wa ladha imani. Pia angalia mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika kwa Ali radhiallahu anhu, lakini Ali akamwambia hivi, haoni haya mmoja wenu kuingia katika nyumba yangu hii, wa fi ainaihi zina, na katika macho yake kuna uzinifu. Huyu bwana akashtuka, akamwambia wahyu baada Rasulullah, hivi Ali,
Haya unaeleza ni wahyi umetoka kwa mtu baada ya mtume au vipi? Maana nilikuwa nikitazama yale haramu
hakuwa ananiona. Sasa wewe umejuaje? Ndipo Ali akamwambia ittaqu firasata almu'min, jamani, tuogopeni firasa ya mu'min, uoni wa mu'min, fa innahum yanzuru binurillah, hakika hawa wanatazama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuulize swali, leo ni watu wangapi walio na firasa ya kuona mambo? Kuna mtu ambaye akikueleza jambo, wallahi wa billahi wa taala, linatokea, akikwambia jambo hili haliwi na haliwi kweli, kwa sababu sasa hivi hawapo watu hao, kwa sababu tunaangalia vya haramu. Wenzetu walikuwa wanaja hivyo kwa sababu walikuwa hawaangalii vya haramu, wanaona hawana vitu vya haramu. Matokeo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagea kiasi kubwa ya kujua mambo kama hayo. Mtu kafanya jambo baya anaweza kumjua huyu ni mbaya, lakini haya yote hayawezi kutokea kwa sababu leo tunatazama vya haramu. Ndugu zangu wa Uislamu, naona muda naye amenipa mkono, ndugu zangu wa Uislamu, niweze kuishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa.